Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tupita tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole na familia yake. Ukisikia familia yake ujue namzungumzia Paula Masanja, lakini vivyo namzungumzia Kajala Frida Masanja. Kajala pamoja na Zeredi Paula ndo familia ya Juma Lokole. Anajipendekeza, watu wanamwambia unajipendekezaga sana kwenye hii familia, lakini washakufuta, hawana time na wewe tena, hawana time na wewe. Lakini pia watu namsifia sana Paula kwa kumwambia kwamba inaonekana ni katoto ambao kana nidhamu, kana heshima sana, kana heshima mamake, alafu ni kapole. Sema tu ni kwamba alianza mambo ya mitandao hivyo wanaume akiwa bado mdogo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kanazidi kuwa cool, kanatulia kabisa na kanamheshimu mamake, kanamheshimu mamake. Haya mambo mengine ambayo anaongea watu sometimes waga tu ni kumzushia tu ili kumchafua aonekane ana tabia mbaya, mamake hana malezi mazuri, lakini ukweli ni kwamba inaonekana kabisa wawili hawa wako vizuri na mtoto anamheshimu mamake, anamsikiliza, maisha yanaendelea kama kawaida, sivyo kama watu wanavyodhani Paula hamsikilizi mamake, mara ni mdangaji, mara anafanya nini, anajiuza. Hapana, Paula hata kama ni mahusiano utamsikia yuko na mtu fulani, unajua kumuona labda yupo kwenye maeneo fulani labda anajiuza, anafanya nini. Hapana, Paula ni mtu ambaye ametulia kabisa, ni mtu wa kuolewa. Yaani kiasi kwamba hata kama mtu akitaka kuchumbia amuoe Paula, anamchumbia tu, anamuoa, kwa sababu hajawahi kuwa na skendo ambazo ni chafu sana kivile za kumchafua, licha kuwa watu wanamuongelea kwamba oh, wewe umeanza mapema sana, utakuja kupotea, utafanya nini, utadhalilika, utakuwa kama vile dada zako ambao maisha yao yameshawashinda, ni mastaa lakini bado hawana chochote kama kina Wema Sepetu. Juma Lokole ameanza kuposti video akimuonyesha mwanadada Kajala Masanja akiwa na binti yake Paula kwenye gari. Itakuwa ndo range ya Harmonize hii, itakuwa ndo range ya kwake Konde Boy. Tuangalie kwanza video.
Are you sure? You're fine? You're fine.
Niache.
Are you sure? You're fine? You're fine.
Niache.
Are you sure? You're fine? You're fine.
Niache.
Kama tu kuiangalia, Juma Lokole akasema kwamba familia yangu Zeridi Paula Kajala na Kajala Frida mwenyewe nawapenda sana. Wasema hilo sonyo la Paula angemsonya mama wa Uswahilini angejuta. Wasema mimi nimejiuliza hapa anawezaje kumsonya mamake jamani? Hiyo ni tabia mbaya. Hapo amemsonya labda kwa bahati mbaya au shaka zoea ni marafiki. Nasema kwamba haitumii nguvu hii familia, haitumii mimba za michongo wala photoshoot za michongo. Nyie Paula ashikiki kwenye media lakini hasikiki kwenye media lakini anakalisha watu jamani. Kwenye mimba muendelee kutapika, jua ni kali sana mno. Hatutumii nguvu nyingi kutrend, sisi tupo na ni wa moto kweli kweli. Nyie jaribuni kufanya kila kitu, lakini still sisi tumesimama kamrigado. Huyu ni shabiki yake na Paula. Shabiki yake na Paula. Wasa kwamba kwani aliyetangaza mimba ni nani kama sio ninyi wa Mbeya kutunga stori za uongo? Kuna photoshoot ya mchongo na sio na isiyokuwa ya mchongo. Wasema unafurahia ujinga, huoni aibu unachofanya wewe, ndio kizazi chako kinaenda kurisi. Paula naye karisi kila kitu kwa mamake, so hata vichekeshi ila vinaumiza sana. Akaja mwambia kwamba kojoa ulale kama ni udangaji ni tabia ya mtu, so relax my dear. Mbona povu tusifurahie jamani, acha ujinga. Wewe kwamba majinamizi wakitoka Konde Gang wanarudi next level, yani mwendo wa kuchuma mali za watu. Majinamizi yameshatoka Konde Gang, sasa hivi yameelekea next level. Wasema kwamba hakukaliki jamani, mambo ni moto kweli kweli. Wasema mama na mtoto wote wameachwa na muda huu wapo mawindoni. Wasema basi tupe za ndani Juma, ujue mimi nina furaha sana leo. Tupe za ndani. Wasema Rayvanny anampenda Paula sana, ndio maana ameamua tena kurudisha mpira kwa golikipa. Wasema yani Juma, nimefurahi sana Paula kupostiwa na Rayvanny. Mimi nampenda sana Paula kuliko hata navyojipenda mwenyewe. Wanasema kwamba wamedoda, Harmonize aliwapaisha kwa muda lakini sasa hivi amewaacha. Wanasema Rayvanny kamposti nani hajaona jamani. Chezea Paula wewe. Wakiachana Paula, mama naye anarudiana na Harmonize. Yaani ni kama mpira tu, pass kwa pass. Wanasema Juma, Nawapenda sana hawa watu, shida na raha yuko nao na kuwatetea juu ya, yani Juma ukimpenda mtu hivi huwa wanalijua hilo. Wanasema kwamba still I will stand with Fahyma. Huyo Rayvanny naye anataka kurudi mjini kwa kasi. Yani huyo na Diamond washaishiwa kiki, lazima watembelee upepo wa wanawake ili waweze kutrend. Wasema hawa nao mmoja akipata mwanaume au ex akirudi lazima wapige sherehe, alafu wakiachwa wanajipeleka Dubai kutumia pesa wametoa kwa hiyo relationship, alafu wanarudi Tanzania kusubiri ex atajirudisha au mwanaume mwingine akamuliwe pesa. So Kajala miaka 40, mbona unamfunza mwanao mambo ya ajabu, mambo mabaya? Acha hizo tabia, sio nzuri wala haipendezi. Uwezo kwamba ila Juma unawapenda sana, ila nikikumbuka Kajala alitaka kukufunga, nachoka kabisa. Wasema Juma, kama Zuchu na Diamond wameachana basi Zari soon atakuwa single tena. Kama Zuchu na Diamond wameachana, Zari pamoja na mpenzi wake naye pia wataachana. Wasema hawa hawapumziki, wanaachana na huyu wanarudiana na yule, wakiachana na yule wanarudiana na huyu tena yani hii vipapa havipumui kabisa, vinatumika mpaka sio poa. Wanasema kwamba mnafurahia wenyewe, mwenzenu anayoyapitia kila mwosha huoshwa. Wanasema kama sasa mimi nachoka, hawa watu wamekuwa mpira mara huku mara kule, yani kiukweli hawajatulia kabisa, wanapiganiwa kila sehemu. Wanasema kwamba ila Juma wewe, yani mtu kuwa rafiki yako awage mvumilivu sana na mpole sana, maana atabiliki, yani kama tumbo la kualisha muda wote linakulipukia. Sema Fahyma, nitafute nikupe mtu mie. Mbona hawa watu ni wadogo sana, labda wewe wawe wamerudi kwa uwezo wa Mungu. Kama ni kwa uchawi, please nitafute Fahyma nikufundishe mbinu za kuwagaragaza hawa watu. Wasema nahisi Harmonize anakukosesha amani sana wewe mwanaume. Wasema hii familia mama ashamkula Harmonize pesa zote amemwacha, na Fahyma sasa amechukuliwa bwanake, unateseka jamani. Wasema hapo ukiwaona wapo karibu na unempenda wanakuwa familia yako, wanakulia familia yako. Wakiwa karibu na usiyempenda wanakuwa okay. Wasema kwamba mbona hujatupa za ndani jamani, nini kinachoendelea kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny? Tuambie basi tujue. Juma Lokole, tunasubiri tamko lako mzee baba, tunasubiri tamko lako, tuambie chochote. Mambo ni moto, mambo ni fire. Wasema Juma Lokole yeye, hapana bana, tuache basi kidogo, tupumzishe na hizi mambo, tupumzishe na haya matarumbeta ya mjini. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini sapita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata zote ama sisi tunapita nazo daily. Unagusa maanisha kwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako.